Ubunifu uchumi hapo hapo. Karibu sana mzee mzima Fikirini.
Asante sana.
How are you?
Niko fine bwana. Nashukuru kabisa.
Welcome back. Tunashukuru sana na tunaenjoy sana wewe unapokuja kuzungumza na wasikilizaji wetu.
Pia mimi bwana nasikia raha nikiona mnaendelea. Mimi nawafuatilia sana, msinione hivi.
Asante.
Weekend yako kwanza imekuwa namna gani? Najua you are a busy man.
Weekend yangu bwana imekuwa poa. Nilikuwa hapa Saturday. Tukaenda kwa mazishi ya mama ya MCA wa Garashi, Mheshimiwa Fondo. Tutakuja kwa mazishi ya ndugu yetu mwingine hapo Shela, anaitwa Gatonaro.
Okay.
Gabriel Katana.
Ndio.
Na tukakuja mazishi ya kijana, mazishi yalikuwa na huzuni nyingi kabisa pale Kijiwetanga. Kijana wa university anaitwa Dan, kijana wa 24 years, yes.
Okay.
Yeah, na jana tukashinda bamba bana na hope.
Okay. Ndugu yangu, tofauti ya maisha yako ya awali kabla hujaingia public, kabla hujakuwa public servant na sasa hivi, tofauti ya kimaisha iko namna gani?
Sasa hii iko mbio. Sasa iko na pressure mingi sana. Ile kusema kweli, lakini it's a positive challenge. Mimi naichukulia kama ni inanipa changamoto ambayo labda inanitayarisha kwa vitu zingine mbeleni, huwezi jua. Lakini kusema kweli nimejikubali kwamba ili sisi tuweze kutajika ni sharti, yani naamini kabisa. Kuna bwana mmoja aliandika katika kitabu kinaitwa Looking for a Rain God, anaitwa Hamatuma kutoka Ethiopia, akasema iwapo unataka kuinua mkono ushike kile ambacho kiko juu, niwe tayari kuangusha kile ambacho umekificha kwa makwapa. Kwa hivyo huwezi inua na kwa hivyo
Maanake huwezi inua alafu kingine kiko hapa.
Huwezi daka ball kama uko hivi.
nimekubali kuangusha baadhi ya lifestyle kidogo, lakini bora nifikie kile ambacho kiko pale juu. Yani hiyo ndio tofauti wa maisha sasa hivi.
Casualty ya lifestyle yako kubwa ambayo umedrop sasa hivi ni gani?
Kusema kweli sasa social life yangu sasa imekuwa kidogo sana, kwa sababu sasa kazi ni mara nyingi sana muda wangu mwingi ni wa kazi. Simu zangu nyingi sasa ni za kazi. Unapata simu mpaka saa 8 ya usiku. Na si simu ya mtu anasema anakupigia tu kusalimia, ama uko wapi bwana tukae tupige story, hapana. Ama ni vipi tunaweza tukaonana weekend labda tukae. Mimi nafikiri kutokea mwaka 2017 mpaka leo sidhani kama kuna weekend ambayo Saturday na Sunday nishakaa nyumbani, kwa sababu hati ni weekend watu wamekaa wanapumzika. Mimi sasa sina weekend, sina weekday. Lakini sasa nimeikubali.
Umepoteza marafiki wengi sana through that.
Kwa wale ambao labda hawataki kubadilika, naweza sema nitakuwa nimewapoteza. Lakini kitu nimejifunza pia mimi ni mtu nakuwa na marafiki zangu. Mimi si mtu nitaacha marafiki zangu nyuma niende peke yangu, pana. Mimi ukiangalia zile sura za watu ulioniona kama marafiki zangu nikiwa university Masai Mara, akina Dano Geto bado utawapata hapa hapa, tunatembea na wao.
Bado ni wale wale.
Yeah. Ukiangalia akina Msomi, akina Felix Mwendwa, watu wengi, akina Justin Baya, marafiki zangu wengi. Ukiwaona wale wale ambao nimetembea na wao, bado wale utawaona katika circle zangu leo.
Okay.
Either wako katikati ya circle zangu ama hawako kwa circle zangu, lakini tuko same level, yani ya kwamba maisha yetu ni yale yale mamoja yani.
Bado wapo.
Kwa hivyo tunaweza tukatafutana tukazungumza.
Sio kama rafiki wa Anita wanasema siku hizi umebadilika rafiki yangu, siku hizi umechange sana.
Mimi na la meza moja na PS ni sikuwa SM. Wewe ulisikia wapi?
Lakini wapo ambao wanasema wanakuwa kuna nini kwamba umechange.
Wapo watu wengi, wale wengine labda unaona sasa kwa sababu ya kazi ndugu yangu. Kwa mfano sasa ni mimi niko hapa. Nikipata muda kabla tumalize show nitakwambia ni watu wangapi wamenipigia simu kwa huu muda mchache ambao nimekuwa hapa. Sasa wao mahali wapo hawezi elewa kwamba wewe uko hata kwa radio huwezi shika simu, lakini yeye yuko na tatizo ambalo lazima apige simu. Na kama sasa hujaweza kushika simu, sasa utapata ile fikra za sasa wewe siku hizi umekuwa PS hata simu hushiki.
Okay.
Lakini si kwamba umekataa kushika simu, ni circumstance. Niko hapa ninawasilisha ama nazungumza na wananchi kupitia redio, siwezi kuwa bado nazungumza huku huku bado nashika simu. Labda pia mara nyingine kwa sababu ya shughuli za kikazi, siku moja utaitwa labda katika ikulu kwa sababu ya mikutano tofauti tofauti, kama mikutano mingi tumekuwa nayo wiki ambayo imepita. Ukiingia pale lazima simu utaweka kando kidogo uingie kule ndani. Wakati huo huo labda kuna mtu naye yuko na uhitaji wake, labda ni dharura, anapiga amekukosa.
Okay.
Sasa watu kama wale wengine wanaelewa, lakini wengine pia ufahamu unakuwa kidogo.
Okay. Okay. Karibu sana msikilizaji, tunaye mzee mzima, mtoto wa nyumbani, kijana wa nyumbani, Fikirini Jacobs.
Katibu katika kitengo ya masuala ya vijana pamoja na uchumi wa taifa. Tunazungumzia masuala mengi tu ambayo pia yanakukumba hapo nyumbani. Kumbuka, sauti yako lazima ihesabike. Utapata nafasi wa kutoa mchango wako, uliza maswali yako vizuri, straight to the point, andika chini ikiwezekana. Nambari ya simu 0104 111 000.
Bwana PS, kuna kitu ambacho watu wengi wanaweza labda kukosa kuelewa utofauti wake na pia jinsi gani inavyobebwa haswa ikija kwa masuala ya serikali. Kuna content creators na pia kuna filmmakers.
Yes.
Sasa hivi we've given a lot of ear kwa content creators na filmmakers kidogo wana feel kwamba wameachwa kidogo nyuma.
Wameachwa.
What is the plan ya hawa filmmakers in Kenya? Kwa sababu kuna bodi ya KFCB ambayo inashughulikia masuala ya filamu na regulations za filamu vile zinakwenda kule nje.
Kweli.
Pia huko nako, so swali langu ni plan za ministry kwa filmmakers na pia
Okay. Nimewezeshwa.
umewezeshwaje hii KFCB kuhakikisha kwamba kazi za filmmakers zinasonga mbele zaidi in terms of both local market and international market?
Okay. Asante sana kwa swali hilo. Swala la creative economy ama uchumi wa kubuni liko katika idara yangu mimi.
Yes.
Kwa hivyo huyo KFCB umemtaja, mimi ndo babake sasa.
Yes. Ndio maana nimeliuliza leo. Maanake the last time ulikuwa naona nilipitiliwa kidogo.
Na pia sasa bodi za filamu ama zile agency, mashirika ya kiserikali ambayo yanahusiana na masuala ya filamu yako mawili. Kuna Kenya Film Commission KFC na Kenya Film Classification Board KFCB.
Classification Board, yes. KFCB.
Sasa hivi tuko na mipango mahususi sana. Jambo la kwanza, sisi tumedevelop curriculum ama tuko na mfumo wa mafunzo ya masuala ya filamu, kwa sababu tatizo ambalo tumekuwa nalo hapa Kenya, hata ukiangalia talent za vijana wetu, either waimbaji ama hata wa content creation ama hata wa filamu, mtu anaweza akatengeneza kitu leo kikagonga vichwa vya habari, kila mmoja akawa anakifuatilia kama ni wimbo, lakini baada ya mwezi mmoja umekufa na husikii tena, na hilo jina la yule msanii hutalisikia tena.
Okay. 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 Yes. Yes. Short shelf life.
Yes. Sasa pia katika masuala ya filamu kuko na hiyo. Sasa tukasema kwamba kitu cha kwanza cha muhimu ni tufanye training, tufanye mafunzo kwa hawa watu. Kunao partners ambao tumewaengage kama KISE, tuone kama tunaweza tukawa na mfumo wa kuwaleta watu katika space hii ya creative economy, especially mahali kwa ubunifu, ili wapate mafunzo kidogo, wajue vile ambavyo pia wanaishi. Hata mbali na mafunzo kama haya ya kujua vile ambavyo labda ubunifu utakuwa unaendelea ili waendelee kukaa katika sanaa hii, pia mafunzo muhimu zaidi ni mafunzo pia ya financial management ama jinsi ya kutumia mapeni. Unajua katika jamii zetu leo hii ukionekana katika TV unaimba, kwa akili za watu wetu wengine labda wanaona tayari jamaa shatoboa.
Una pesa.
Sasa kesho ukialikwa mchango wewe tena ukose kuchanga, unaonekana sasa wewe unaenda mpaka kwa TV hutaki kuchanga kwa nini? Sasa kuna ile challenge ya kubalance pia expectation ya community na ile reality, hali halisia sasa yako. Unaona bwana? Wewe unasikiwa kila siku, hata sisi tunamsikia Anita na Marwa kila siku wanatangaza.
Alafu una pesa.
Sinamaanisha wanaingia kazini kila siku. Alafu hapa mchango kwa group ya WhatsApp hawataki kuchanga. Sasa kuna challenge kidogo ya kubalance, yani matarajio ya community, matarajio ya familia na hali halisia. Alafu pili cha muhimu ni ile labda leo umebahatika, labda umepata, nafikiri ukiangalia baadhi ya wale watu wako katika nyanza za ubunifu, wengi wao wanaweza kuwa wana changamoto sana ya matumizi. Unapata mtu labda leo amepata deal moja safi, amepata mapeni mazuri, lakini kesho kesho kutwa unasikia bana yuko tena kwa mtandao anaomba, anachangiwa.
No.
Kwa sababu sasa tunataka baadhi ya hii curriculum ni ya kusaidia vitu kama hizi. Tukija kwa mambo ya filamu hasa, tuko na program mbili. Nitaje tu mbili, lakini tuko na nyingi zaidi. Ya kwanza ni ya film mapping.
Okay.
Hii inafanywa na Kenya Film Commission. Film mapping ni ile ya kila jamii hapa Kenya iko na hadithi zake.
Yes.
Ndo sasa tunakuja hapa kupitia KFC na Department of Film Services ambayo iko sasa kwa ofisi yangu moja kwa moja. Ndo zinakuja sasa kwa kila kitu inaitwa Village Film Centers.
Okay.
Nikiingia tu nafikiri trip ya kwanza ya watu wa Department of Film Services leo, na pia watakuwa hapa katika mkutano wetu, walikuja hapa Kilifi.
Kwa sababu kuna hiyo mipango ya kutengeneza department ya not department but film village.
Okay.
Na inafanyika katika kila mahali. Department ya Film Services, hapana, si per constituency.
Per constituency? Per ward.
Kwa county, kwa county.
Tunajaribu sana kwa region.
Okay.
Yeah, tunajaribu sana tuanza kwa region kidogo.
Okay.
Hapa pia katika region tuko na ofisi yetu ya Department of Film Services ambazo kuna vifaa. Sikumbuki kama nilisema hii mara ya mwisho nilipokuwa hapa, lakini nilisema na narudia. Kijana yeyote hapa Pwani ambaye yuko na moyo na ari ya mambo ya filamu lakini shida yake ni vifaa, tuko na vifaa katika ofisi yetu na ya region iko pale Mombasa. Wanaweza wakafuatilia. Kuna director mama yetu tu kutoka hapa hapa Kilifi anaitwa Mini Ponda kutoka hapa Dida, ambaye ni director wa hiyo Department of Film Services ya region yetu, ofisi yetu ya region. Though ni deputy director kwa Nairobi, lakini anasimamia hii ofisi hapa. Kuna vijana wengi wamekuja kutoka Taita, kuna vijana wengi wametoka Kwale na tumewaelekeza pale na wameweza kusaidika. Kwa hivyo kama kuna vijana wetu wanasema mimi nataka kabisa nifanye shooting, nataka nifanye hivi lakini nashindwa na vifaa, tafadhali enda pale kajieleze, wao watakusaidia.
Okay.
KFCB tarehe 12 mwezi wa 8 ambayo ilikuwa International Day ya vijana, Mheshimiwa Rais pale Kakamega alizindua mradi mmoja inaitwa Sinema Mashinani.
Yes.
Sinema Mashinani ni mradi ambayo tuko na container ya lori kubwa sana, na iko na container ambayo iko na vifaa vya kufanya rating na kufanya classification mahali watakapokupata wewe mwenyewe. Si lazima uende Nairobi tena ukafanyiwe mambo kama haya.
So it's a mobile studio.
It is a mobile studio, iko na vifaa, iko na kompyuta nzuri.
Okay.
Na kitu cha muhimu ni kwamba iko na kamera, iko na screen kubwa sana. Iko na screen ambayo ikitokea juu inaweza ikafikia hata gorofa ya pili. Kubwa sana. Ilikuwa pale Safari Rally Ground Nairobi wakati wa mipira ya CHAN, ikisaidia watu kwa sababu kulikuwa kumejaa kule, watu walikuwa wanaenda kule kuangalia mpira.
Mpira ndio.
Unaona? Sasa hii inazunguka kwa maana gani? Kwa sababu kuna vijana hapa wako na talanta, labda wanajaribu kutuma kwa media houses waone kama zinaweza kuchukuliwa video zao. Wakifika kule wanaambiwa quality hii iko chini. Unaona? Wakifika kule wanaambiwa hii haijakuwa rated, haijakuwa classified. Sasa badala ya kuteseka kutumia tikiti kwenda kule, hii Sinema Mashinani sasa inazunguka, iko mobile. Lakini Sinema Mashinani
Mumeintroduce kitu ya 80s kule nyuma.
lakini sasa kwa sababu mziki kitu cha kushangaza ni kwamba mziki haukufi. Leo hii tulikuwa tunasikiza nyimbo za zamani sana hapa, rumba.
Okay.
Hizi ni nyimbo ambazo labda ni enzi za baba zetu wakati wakiwa vijana kama sisi.
Kweli.
Lakini sasa mpaka leo ikichezwa, ukisikia Rumba Night iko imewekwa Rumba Night, enda ukaangalie ile asilimia vijana utawapata wako pale. Inamaanisha mziki haufariki, mziki haukufi.
Yeah.
Sasa hii Sinema Mashinani, mbali kwa sababu tunaangalia sasa modern, watu wanaingia katika cinema, tuseme kwa mfano Nyali Cinemax, wanaingia katika chumba kimepangwa pangwa, wanaangalia, tuseme kwa mfano kama Nairobi Cinema, sasa hii tunaibadilisha inaitwa sasa Nairobi Film Theater, inaitwa National Film Theater.
Okay.
Na hii Sinema Mashinani ambayo nimeitaja ni sehemu ya flagship project ya hiyo Nairobi National Film Theater.
Okay.
Unaona? So tumekuwa pale, mimi mwenyewe nimekuwa pale juzi, na tunabadilisha kabisa muonekano wa ile Nairobi Cinema vile ambavyo ilikuwa inakuwa, na hiyo street iko nje ya hiyo. Nimeenda Nairobi juzi, labda naweza nikashindwa kutaja ile jina ya ile street. Ile street ya Nairobi, ya nje ya ile film cinema, tayari tuko na mazungumzo na county ya Nairobi. Tunataka kuifanya ile sasa iwe ni film street. Iwe ukiingia pale sasa unajua kabisa nimeingia jiji la utunzi. Kwa sababu Nairobi sasa ukiingia kila weekend utapata vijana kila mmoja yuko kwa kona
Okay.
Wana shoot.
yake wana shoot. Sasa tunataka kuidedicate ile sasa iwe ni kwa ya kazi hiyo hasa.
Okay.
Kwa hivyo hiyo ni baadhi ya vitu ambavyo tunafanya. Lakini pia mwaka wa fedha huu tuko katika bajeti yetu sensitization meetings, forums ambazo tutazunguka za filamu peke yake. Unaona? So tunaweza tukazichanganya kwa sababu pia tuko na program inaitwa Who's Next ya kuwafaa vijana ambao wana talanta kuanzia chini kabisa kwa world level mpaka national.
Okay.
Tuko na program inaitwa Who's Next ya National Talent Search Program ya kwanza chini mpaka juu.
Okay.
Tunaweza tukachanganya na hizo, lakini lengo letu ni kwamba tufanye sensitization meetings za kina nani, za hawa vijana ambao wako katika sekta ya filamu.
Okay. Huyo ni Waziri Fikirini Jacobs. Kumbuka laini za simu zipo wazi, msikilizaji unaweza ukapiga simu ukauliza swali yoyote, na pia unaweza kututumia ujumbe mfupi kwenye 0104111000. Ni wakati wako kuweza kuzungumza na katibu ndani ya studio akiendelea kutuambia mazuri ambayo serikali imeweza kutuandalia msikilizaji, kupitia kitengo chake. Kuna ujumbe hapa.
Tafadhali kakangu Jacob, mimi kama ndugu yako Juma Kahindi, umenipangia nini juu mimi sina kazi yoyote, nisaidie kupata ufahamu. Asante sana. Huyu ni Juma Kahindi, amesema tumuelezee namna gani atapata ajira. Marwa Anita pamoja na Nyanyarukia, mimi mwenyewe niliapply lakini sijajibiwa. What's the way forward? Tafadhali mheshimiwa tuelezee. Katika laini za simu 0104 111 000, napopiga simu kwa mfupo maneno. Halo Coco FM.
Habari ya asubuhi.
Salama?
Pia mimi nashukuru Mungu niko salama. Na huyo mheshimiwa uko salama?
Niko poa bana.
Ni Ramadhani kutoka Tuktuk, niko hapa Kilifi cha Romani sokoni hapa.
Okay.
Mimi niko na swali
Uliza, uliza bro.
hapa Kilifi tuko na vijana ambao wako na talanta,
Ehe.
lakini tatizo ni support. Ni mikakati gani ambayo umewekea hawa vijana ili waweze kupata hiyo support? Na kumalizia, kuna hiki cheti cha nani, cheti cha lugha.
Okay.
Pia mimi hicho cheti cha lugha pia mimi nikipate, kwa sababu mimi ni kati ya wale ambao huwa wanasomea mtaani
Okay.
Wewe unajua lugha gani wewe?
lugha ya Kitaliano.
Ah, ya sawa.
Okay. Asante, asante.
I think ukisalia hapo hapo kuna swali ambalo lilikuwa limeulizwa kabla tuingie on air kuhusiana na inaoana na hii mipango ya vijana wa Kilifi. Kuna wakati rais alisema kwamba atatoa hela ili kujengwe state of art stadium hapa Kilifi. Je, mipango imefikia wapi?
Apewe ardhi.
Apewe ardhi. Je, ardhi imepatikana?
Akasema atatoa milioni 700.
Yeah.
Uwanja wa kisasa utengezwe.
I think hiyo pia itakuwa itasaidia sana vijana wa Kilifi.
Sasa nafikiri ni kweli waziri wangu alikuja hapa, Waziri Mvurya, kukagua kile kiwanja cha pale Water, lakini aliporudi kwamba ripoti tulikuwa nayo ni kwamba ni kidogo kulingana na ile standard ya stadium ambayo ministry na serikali inajenga. So ndo maana rais akasema kwamba tunahitaji kiwanja kingine. So nafikiri serikali ya county ndo inafaa kutujibu kwamba kama uwanja umepatikana, then sasa serikali ya kitaifa ije iwe.
So ile plan ambayo ilikuwa inaendelea pale itaendelea ama ndio itasitishwa kwa sababu kiwanja ni kidogo? Maanake kulikuwa kushaanza tayari kujengwa.
Ile sasa haikuwa yetu.
Okay.
Ile ilikuwa ni ya county.
So ile itaendelea.
Ile si ya national government. Kwa hivyo ile mimi nazungumzia ile ya national government.
Okay. Okay.
So kuna viwanja viwili bwana katibu vinafaa kutengenezwa Kilifi.
Sisi tulipokuja pale uwanja wa Water tulikuwa tunajenga, serikali ya kitaifa ilikuwa inafaa kushirikiana na ya county ije iendeleze ujenzi, lakini katika standard yetu kile kiwanja cha Water ni kidogo kwa zile stadium ambazo sisi tunajenga za 10,000 capacity.
Iendeleze.
Kwa hivyo county ina uhuru wa kuendelea kujenga, lakini sisi tukishapata shamba mahali kwingine bado stadium itajengwa vile rais alisema.
Okay.
0104111000. Halo Coco FM.
Coco FM.
Yes, karibu.
Habari za asubuhi.
Tunashukuru mkubwa.
Mimi ningependa kumuuliza mheshimiwa. Sasa amesema ya kwamba wana target watu ambao kwa mfano wako wengine hata kama ni wale hawajasoma. Na sasa kulingana na application inafanywa digital. Sasa kama mtu ako na talanta ama ako na talent na hakusoma vizuri, sasa haya mambo ya digital ata apply kivipi? Ama mnawasaidia vipi hawa? Kwa nini msiende ground muwaite kama kwa mkutano, ndio wale ambao hawana uwezo wa kuapply kwa sababu inahitajika masomo, ndio labda mtu aweze kufanya vitu kama hivyo, waweze kuwasaidia, kwa sababu wengi watawachwa nje kwa sababu ya tatizo kama hilo. Ama wanashauri vipi, watumie njia gani? Asante sana.
Okay, asante sana.
Sasa ukisikia digital bwana, unajua mtu anaweza kafikiria lazima uende uanze kugoogle kitu kwa mtandao ama nini. Digital kwa maana ya simu. Yeye yuko na simu, hata amepiga simu. Inamaanisha amebofya namba yake mpaka akaikamilisha, si ndio bana?
Ako digital.
*254# ubofye, itakupa maelezo. Unataka kuapply nyota, kitengo gani, itakuelekeza basi.
Okay.
Si kwamba lazima uende kwa cyber, hapana. Ni simu yako na ni toll free, ni toll free.
Sio lazima ukuwe na kompyuta.
Either uko na credit ama huna credit, bado unaweza ukaapply tu mwenyewe pa mahali popote pale ambapo uko. Na nimwambie kwamba Zile numbers tuko nazo. Kwa mfano ile aspect ya kitengo hii pillar ya business support ile ambayo vijana tutawapa bilioni 5 ambao ni 50,000 kwa vijana, kila kijana, vijana 70 kwa wodi ya Kenya. Pale mahali kuna vijana 1,400,000 wali apply. Na tulikuwa tunataka wangapi? 100,000. Kwa hivyo tukisema kwamba kuna vijana wao hawana uwezo sijui kwa sababu ya digital, ile kusema kweli kijana wa miaka 18 mpaka 29 hapa Kenya ana uwezo wa kutuma ujumbe hata kama amesoma ama hajasoma, kwa sababu wale ni watu ambao pia walizaliwa wa around ile wakati wa free education ya Mwai Kibaki na wengine.
Yes.
Kwa hivyo utumiaji wa simu si kwamba ku Google, lakini kubofya tu *254#.
Tusema kungali kwako.
Asilimia
Kusema kungali kwako. Hawa ambao hawajasoma wengi utapata kwa Facebook, wako TikTok, Instagram.
Kweli.
Kwa hivyo ule uwezo unaotumia hapo unaweza tumia.
Na amefungua kwanza, amefungua account na maelezo mengi, hatua baada ya hatua mpaka akafungua account. Hata acha kutumia, kufungua kwanza. Kwa hivyo ni kitu kidogo sana. Ni kitu kidogo.
Okay.
Asilimia kubwa ya watu ambao wana benefit kutoka kwa Hustler Fund ni vijana.
Kweli.
Malipo yamekuwa namna gani kupitia vijana wale wale na accessibility ya wao kuendelea kupata, kwa sababu ni the same government, the same systems.
Kweli kweli. Kweli kweli kabisa.
Nilichukua Hustler Fund 500 nikalipa, nimefika limit ya shilingi labda 5,000, lakini nilipochukua nimeshindwa kulipa ile shilingi 5,000 kama kijana, na bado nafaa ku access hizi services zingine.
Yeah.
Kwa mfano kama nili apply for Nyota nikuwe funded maybe the 50,000, yes I qualify, lakini niko na deni ya serikali ya shilingi 5,000.
Yeah. Yes.
Hiyo itanizuia mimi kupata msaada kwa the same system.
Okay.
Naomba Bwana Katibu, kwa swali hili la Anita pamoja na wasikilizaji
Tulijibu baadaye.
Yes.
wengine tuyajibu na kuweza kuyatackle baada ya taarifa zetu.
Yeah. Sawa, sawa.
Asante sana. Shikilia papo hapo msikilizaji, tunaye Fikirini Jacobs, katibu katika Wizara ya Vijana na Masuala ya Kiuchumi ama Uchumi. Tafadhali shikilia simu yako, maswali yako yote weza kuyaweka tayari, tutayajibu baada ya taarifa naye Mama Jane. Jumatatu ya tarehe 6 Oktoba 2025, it's a beautiful new week. Leo hii tunakwenda kuzungumzia masuala ama tunazungumzia masuala ya vijana. Popote ulipo msikilizaji, usemi ni wako, sauti ni yako. Nambari ya simu yetu kwenye studio 0104111000. Unaweza kutuma ujumbe mfupi, kila kitu kikakuwa salama.
Kwanza.
Unaweza ingia katika mitandao yetu ya kijamii pia ukaweka kauli yako pale, msikilizaji, tutaweza kusoma kauli yako yote. Wale ambao wamedownload Play Store app ya Coco FM kwenye Play Store, tunasema shukrani za dhati kuweza kutuchagua kama kituo chako cha kiuhakika.
Kwanza nakupa shukurani babu.
Kwa nini?
Mungu akujalie akulinde kwa kutukumbuka sisi watu wazima wazee. Hiyo nyimbo inaitwa Kasuku hiyo.
Inakukumbusha wapi bibi?
Kitambo tulikuwa na mkutano mimi na marehemu Jomo Kenyatta, alikuwa marehemu Sharifu Nasir, tukiwa katika uwanja ule wa kule Denyenye. Nakumbuka hawa waliitwa akaja akatumbuiza. Shasikia hiyo enzi hizo.
Naam.
Sasa hivi mwatuimbia nyimbo hapa, mara power zinkwisha, mara oh packaging packaging, ngoma gani hizi? Pumbavu. Nyimbo ni hizi.
Bibi, tulia.
Sasa umekumbusha kina mzee Tumbuza Shikari, amefurahi hakufurahi?
Amefurahia.
Habel Farasi amefurahi hajafurahi? Mama Boshori amefurahi hakufurahi?
Amefurahia. Amefurahia.
Haya, wekeni packaging zenu hizo.
Na wewe?
Nimefurahi babu, ndio maana nakuja.
Asante sana. Asante sana. Asante sana. Tunaye Katibu Fikirini Jacobs katika masala kutoka wizara inayoshughulikia masala ya vijana pamoja na uchumi. Tunazungumzia initiatives ambazo serikali imeweka kwa ajili yako kijana wa Kenya. Ikiwa leo utaweza kulalamika, ikiwa leo utaweza kunungunika kwamba hauna ajira, uchumi umekuwa mbovu zaidi, ikiwa leo utaweza kuilaumu serikali haijakupa mwelekeo na nafasi ya wewe kujiwezesha, Katibu Fikirini Jacobs ana majibu yako yote. Karibu sana, tuendelee na mazungumzo yetu mpaka saa 3, lakini kikubwa jua kwamba sauti yako ni muhimu tena sana. 0104111000. Kabla ya mapumziko, Anita, ulikuwa umemuuliza bwana katibu swali nzuri zaidi.
Hustler Fund ni moja ya programs ambazo zilitolewa na serikali hii kusaidia vijana na pia kila mtu, jamii kwa ujumla, mwanabiashara ajikimu kimaisha.
Kweli.
However, kumekuwa pia na lalama kwamba kuna watu wengi hawajamaliza, hawajakuwa wakilipa hizi Hustler Fund. Sasa hivi tuko na Nyota Nyota ambayo inapeana pia misaada ya kifedha kwa vijana wetu. What if yule kijana ambaye ana qualify kabisa kupewa zile pesa, the 50,000, lakini kwa system inamuonyesha kwamba yeye ni defaulter?
Kweli.
Inashughulikiwa namna gani?
Anasaidikaje?
Uwezo wako nao lakini bado anadaiwa.
Sasa kwanza kabisa nafikiri swala hilo limekuwa swala tata zaidi katika mazungumzo yetu ya kiofisi. Kwa sababu program hii ya Nyota tunaitekeleza kama serikali kupitia State Department yetu ya vijana.
Yes.
Lakini pia tunaitekeleza kwa ushirikiano na State Department ya idara ya Labor kwa sababu ya kutusaidia na information ya labor market.
Kidogo tunaomba nikutengenezee.
Inatusaidia na information ya mambo ya labor market. Na pia tunaitekeleza kwa ushirikiano na department hii inasimamia ajira za ndogo ndogo hizi MSME, ambao wao ndo wenye hii project ya Hustler Fund.
Yes.
In fact, hii Nyota tunaiapply kupitia *254 mahali ambapo watu wametumia hiyo hiyo kwa Hustler Fund. Kwa hivyo nafikiri pia haiwezi kuwa ngumu kwa wale ambao walikuwa wanasema sasa inakuwa ngumu, inakuwa ngumu.
Yes.
Haiwezi kuwa ngumu kwa sababu ni hiyo hiyo. Ni platform ni hiyo hiyo moja *254#. Hustler Fund ni Nyota, hizo mbili ziko pale pale.
Okay.
Sasa ile kitu ambayo ningependa kusema ni kwamba swala hilo lilikuja kwamba kuna interventions nyingi za serikali za kusaidia vijana tofauti tofauti. Kuna vijana wametumia Hustler Fund hawajalipa na bado wanataka Nyota. Nafikiri kitu cha msingi tulisema kwamba ni muhimu tukumbushe vijana kwamba kama ulichukua mkopo wa Hustler Fund, hata kibiashara hakuna benki ambayo itaangalia historia yako na benki nyingine waone kwamba pale umechukua hujalipa alafu hapa wataka.
Okay.
Mara nyingi wanaweza wakaona labda wewe utatumia hii pesa vibaya. Ila Nyota si mkopo.
Okay.
Nyota ni grant. Ni pesa ambayo hutailipa, unaipewa ikakufae wewe. Lakini sisi naye tutakufuatilia tuhakikishe kwamba unaitumia katika yale matumizi ambayo ulisema utafanya kama ni ya kibiashara. So si pesa ya kwamba kwa kuwa si mkopo itakuja tu uende upige nayo sherehe, unaona? Ama siku nyingine wajua kuna mradi kule kwetu sijui ulitoka wapi, unaitwa Give Direct. Ukaja ukaanza kupeana watu pesa tayari kwa simu, kule Bamba na kwingine kwingi.
Mikopo au ama grant?
Hapana, grant. Pesa tayari inatumwa tu, mmerejistiwa tayari, pesa inatumwa kwa simu. Kuna watu walikuja wakapata pesa nyingi wakati kule. Hawakumwambia nyinyi watu wa Bamba.
Hawakusema. But what happens ile biashara ambayo umeifungua unfortunately ianguke, kwa sababu ukweli wa mambo ni kwamba hali ya uchumi sasa hivi inaweza kuwa imeimarika sehemu zingine, lakini kija kwa wanabiashara, haswa wanabiashara wadogo wadogo, wengi wanalia.
Walifinyilia. Ianguke.
Mimi tayari ni mmoja wao. I've suffered a great loss kwa kuanza biashara ndani ya huu mwaka. Na biashara ile unaona kabisa projection zangu nikiweka hivi, plan yako iko vizuri, you have a business plan. Unfortunately unaanza hiyo biashara, katikati unakuja unapata wale customers ambao unatarajia kwamba nilikuwa nitafaidika nao, pia nao kwao huko biashara pia nao si sawa.
Na kwa okay.
So biashara inaanguka.
Sasa
So amepewa grant, mmemfuatilia, biashara imeanguka. What happened?
sisi tufanye hivi, kabla hata tuzungumze biashara kuanguka, tuanze kusema kwamba biashara ni mikakati gani tutaweka ili biashara ifaulu.
Okay.
Sisi tumefanya hivi, mimi binafsi niliongoza mkutano wa mawaziri wote wa serikali za kaunti za Kenya.
Okay.
Mawaziri wanaosimamia vijana na wale ambao wanasimamia trade. Sasa ukiangalia vijana wa Kilifi kwa mfano, hapa kila wodi tuchukue vijana 70 kila wodi. Hao ni vijana 2450. Katika hawa vijana kila mmoja tutampatia 50,000. Hii ni milioni 122 zitakuja Kilifi.
Yes.
Sasa tukasema kwamba kwa sababu fahamu kwamba mradi wa Nyota ni mradi ambao umekuja baada ya kuisha kwa mradi ulikuwa awali unaitwa KOP, ambao ulikuwa kwa county 17 peke yake. Sasa huu uko kwa 47 counties.
Okay.
Yeah. Sasa kile kitu ambacho tukasema kurekebisha yale makosa ya KOP, kwanza kabisa, kwanza tuhusishe Serikali za chini na viongozi. Ndio maana leo tuko na mkutano na magavana na wabunge wote na MCAs wote na machief, assistant chiefs, ma DCC na county commissioner hapa leo, ili tuwahusishe angalau wajue nini kinaendelea, ili tusikae kwa ofisi bora kijana ametumia *254 aka-apply, tumtumie tayari pesa wakati hata MCA wake hajui ni nani, hajui anasaidiwa namna gani, labda mahali amekwama, labda sababu pia tumeleta akaunti ni kwamba vijana hawa katika kufanya nao biashara, pesa hizi ni nyingi. Serikali ya kaunti pia inaweza ikawashikilia kupitia department ya trade, labda wakaweka kwa makundi, wakawatengenezea vitu vya pamoja pamoja, ile badala kilo moja ang'ang'ane kwa njia yake. Ndio maana tumeleta mikakati ile. Labda kuna mahali watahitaji license. Je, serikali ya kaunti kwa mchango wao wanaweza pia nao wakaondoa labda magharama za license ile, wakasema tumewasaidia vijana wetu, endeleeni. Sasa ndo maana tumeweka mikakati kama ile. Najua kwamba katika biashara ni kama safari bwana.
Okay.
Unaweza ukapata mvua huko mbele, hayo hutokea. Na ijapokuwa kabla ya safari lazima ujipange nayo, lakini kwamba uwezekano kwamba kutanyesha hakuwezi kuwa sababu ya wewe kuikatisha safari.
Okay.
Utaenda ukiwa umejitayarisha. Ndio maana tunajipanga mapema, na kwa kuwa ni watu ambao wanajihusisha kibiashara, hatupeani tu kwa mtu ambaye amesema mimi nitafanya biashara. Pia kuna kitu inaitwa entrepreneurship aptitude test. Kadogo kadogo tu, angalau hata tukupime pime akili kidogo, tujue kwamba pia kuna kabisa, kabisa.
Unamrushia kidogo na angalia ataanzisha namna gani. So kifupi Bwana Katibu, unasema kwamba katika kaunti hii ya Kilifi already kila ward, let's start from there.
Yeah.
Kila ward, wewe mwenyeji mwenye uko kwa ward ya town ama ni Adu, kila ward itatoa vijana 70
Kila ward, yes. Kwa component moja tu ya business support, wale ambao watapata 50,000 50,000.
ambayo kila hawa 70 youth, kila mmoja atapata grant ya serikali ya 50,000 kuanzisha biashara yake.
Yeah. Yes. Yes, ya serikali, yes. 50,000 kuanzisha biashara, ambao nationally ni vijana 100,000 na nationally ni pesa bilioni 5.
Ambapo regionally hapa kwetu zaidi ya milioni 100 mumeweka Kilifi peke yake kwa ajili ya kusaidia vijana.
Kilifi ni milioni 122 kwa business support peke yake.
Business support.
010 0104111000. Piga simu, uliza swali yako, na pia unaweza kutuma ujumbe mfupi. Tafadhali Marwa, huyu ni Kahindi, muulize mheshimiwa taratibu please, mimi natafuta ajira, ni ndugu yangu, atanisaidia namna gani? Utamjibu Bwana Kahindi.
Amesema taratibu.
Utamjibu Bwana Kahindi. Hello Coco FM.
Asubuhi hapo studio.
Nzuri.
Salama sana.
Mama Boshori hapa.
Karibu mama.
Habari ya Fikirini?
Salama mami, shikamoo.
Maraba. Mimi na la uzushi tuwe mtoto we, ukipigiwa simu shiki, ukiandikiwa message ujibu. Na wakati wa bamba tulikuwa tuko sote humu viwanjani, tulikuwa sote Fikirini.
Wakati wa bamba.
Saa hizi uko umepanda chati kwa mama zako huwasikizi. Sasa mi nataka kusema hivi, umesema ni vijana 70 kwa kila wodi, umesema ni tu hash star ngapi?
2 5 4.
Star 254.
Ehe. Sasa vijana watapply. Oh, mi na vijana kama watano hivi watapply, na kuna mwingine nishamsikia tayari hapo hajapata majibu. Je, hawa vijana watafanyaje kama hawatapata majibu? Na katika hao 70 wodi ni kubwa hizi na vijana, na kuna vitu ambavyo vafanyika pengine kama ni kupitia kwa MCA ama kupitia nani, watu wataangalia watu wao, wale ambao hawana watu wa mbele watafikiwaje katika hiyo hali?
Okay.
Sawa. Jibu sahi sio? So tuanze na yule bwana Kahindi.
Kahindi. Ndio.
Amechacha sana bwana huyu jamaa. Anasema hana kazi, ataka msaidia na kazi.
Lazima umjibu. Anasema hakuna jamani.
Sasa Kahindi nafikiri ni ingekuwa vizuri kama anaweza afike hapo nimuelewe vizuri. Kwa sababu amesema anataka kazi lakini hajaniambia anataka kazi gani. Sijui labda kuna mahali ametuma maombi, labda anatarajia majibu, labda angetaka tumsaidie kufanya maombi, vitu kama so. Kama labda ataweza, yuko hapa na ananisikia, kama ataweza afike hapa St Thomas SK, tutakuwa hapo kwa mkutano, angalau nimuone, nimsikie, nimuelewe vizuri, nijue nitamsaidiaje. Sijui pia labda kama ni of course anasema ni ndugu yangu, Sijui kama ni kijana ama ni mzee kidogo, sijui uwezo wake. Yani nataka nimuelewe. Ni kazi ya kuandikwa.
So vijana wote wanakutana St Thomas leo kwa ajili ya mkutano.
Hapana, si vijana wote.
Wenyeji.
Mkutano wa leo wa St Thomas ni sensitization ya viongozi.
Okay.
Tumeleta viongozi wote wa kisiasa na tumeleta viongozi wa serikali ya kitaifa kupitia ngao, hawa national government officials, machifu, ma DC nini. Lakini pia nilituma officers wangu hapa, director wa youth, kwamba hatuwezi zungumzia mradi wa vijana kama vijana hawako.
Okay.
So nikasema kuwe na provision ya kuleta vijana 50. So nafikiri wao katika level yao wamepanga. Tutakuwa pale tunazungumzia, lakini pia tutachukua maswali kutoka kwa vijana.
Okay.
Lakini huyu bwana akija nitapata muda nizungumze naye.
Nafasi ya watu
Pili, Mama Boshori, kwanza pole. Umesema umepiga simu, simu yako haikupokelewa.
ushiki
Pole, kama nilitangulia kusema hapo awali, hiyo ni baadhi ya matatizo ambayo nayakumba sasa hivi katika nafasi yangu mpya, ila kwa kuwa mimi namkumbuka haimaanishi kwamba nimemsahau mama. Na hili la vijana kuapply kwamba wengine hawajapata majibu, nimetangulia kusema mama, labda umekuja kuchelewa kidogo, kwamba program haijaanza rasmi. Sababu wale hawajapata majibu ni kwa sababu bado tumerudi sasa kuchukua wengine ambao walibakishwa nyuma. Kwa hivyo si kwamba sasa mtu hatapata majibu. In fact, kama kuna mradi ambayo tumeusisitizia mawasiliano yake ni mradi wa Nyota. Mimi mwenyewe nimeomba World Bank itupe nafasi za project assistance wa communication peke yake, na tukapewa 20. Nafikiri interviews zinafaa kufanyika leo ama kesho, ili kuzidi kuongeza uhamasisho wa mambo ya Nyota. Na sisi tumekuwa very consistent. Wale vijana ambao wamenitumia jumbe hapa kwamba wameitwa kufanya awareness ya mambo ya RPL, wengine wamepewa message za pre-selection ya business support, ni wao wenyewe kutoka nyanjani wananitumia mimi jumbe ambazo wametumiwa kutoka kwa ofisi. Kwa hivyo mawasiliano yanaendelea.
Okay.
Huyo kijana ambaye anasema hajapata majibu, bora aliapply, hata kama aliachia katikati, lazima alipata reminder kutoka kwa Nyota kwamba tafadhali, tumeona
malizia
Kamilisha.
umejaribu kuapply, malizia application yako. Kwa sababu kutoka wale watu 1,100,000 ambao waliapply business support, 300,000 waliachia njiani, hawakumaliza. Lakini wote kila mmoja alipata ujumbe wa kumkumbusha, tafadhali malizia, tafadhali usiachwe nyuma, tafadhali malizia.
Okay.
Kwa hivyo
Response na numbers, pole. Response na numbers from the region.
yes. Yes.
Najua uko unaweza kuwa na hiyo data.
Yeah, ni data niko nayo. Nafikiri hapa Kilifi kuko vizuri.
Response na numbers hapa Kilifi kwa namna gani?
Nafikiri kuna wodi kama mbili kidogo zilikuwa chini kidogo.
Gani na gani?
Katika application ward ya Dabaso ilikuwa chini kidogo. Pia na moja kati ya zile wodi za eneo la Magarini. Nitajua ni gani. Lakini hata kuwa kwamba zilikuwa na namba kidogo, bado namba zile zilitosha, zile ambazo tulikuwa tuna target.
zilikuwa zinahitajika.
Okay.
Labda ukizilinganisha tu na wodi nyingine, hizi ni 700, hizi ni 800, hizi ni 1000, lakini hapo ndo unapata kama 200, 300.
Okay.
So ziko chini, lakini si eti kwamba hawaku apply, wali apply, lakini ukilinganisha na kwingine ndo ziko chini, lakini zinatosha kabisa kuzichukua.
Okay.
Alafu na kitu cha muhimu, nafikiri katika region watu wengi wali apply. Ile challenge tuko nayo nafikiri county ya Lamu. County ya Lamu ndo kuna baadhi ya ward ambazo hazikufikisha labda hata watu 10. Kwa hivyo lakini na PS Abubakar Kwiji yuko kule leo pia anaendeleza mkutano, na mimi tutapata zile nafasi za kutuongezea.
Okay.
Wakati tunachukua simu, nafasi maanake nimejaribu mimi mwenyewe hiyo *254 sasa hivi. Kuna provision ya kama mtu anaishi na ulemavu.
Kweli kabisa.
Now, hiyo provision ambao watu ambao wanaishi na ulemavu so far katika hiyo ministry ya vijana na masuala ya ubunifu, nafasi mmezitenga kama ngapi za watu ambao wanaishi na ulemavu wenye changamoto?
Okay, sasa mradi wetu wa Nyota bwana is very balanced. Kwanza kabisa tuko 50-50. Vijana wa kike 50% ambao wata benefit na Nyota. Vijana wa kiume 50% ambao wata benefit, so wa kike na wa kiume asilimia sawia 50-50. Katika hii 100 yote 5% tumeitenga kuwa ni ya watu wanaoishi na ulemavu. Na kitu kingine ambacho tumefanya kuwasaidia wanaoishi na ulemavu, na si kuishi na ulemavu kwa kusema mimi ni mlemavu, hata iwe tunakuona kwamba wewe unaishi na ulemavu, lakini tutatambua kama utakuwa na ile kadi yako ama kitambulisho chako kutoka kwa council.
People living disability.
Kutoka kwa council.
Tukiwa na hiyo itaturahisishia kazi sana. Lakini kusema ukweli, na nashukuru Mungu kwamba katika wote ambao wameapply, nafikiri hatujaweza kufikia ile 5% ya wale ambao wanaishi na ulemavu.
Na ulemavu.
Kwa hivyo hiyo aspect iko, lakini pia tumeongezea miaka, kwa sababu kwa hao wengine kutoka miaka 18 mpaka 29 kwa hizi compound, kwa kila mtu ambaye ana apply, kwa kila kijana. Lakini wanaoishi na ulemavu tumepeleka 18 mpaka 35.
Okay.
Okay. 0104111000 unaweza piga simu na pia ukatuma ujumbe wako mfupi, msikilizaji, tunaweza kupokea muda usio mrefu toka sasa hivi. Hii ni Coco FM, ladha ya Pwani. Coco FM, hello.
Habari ya mgeni hapo studio.
Salama. Salama kabisa.
Okay. Tumekusikia.
Karibu.
Tumesikia kwamba unasema kwamba unadili na ajenda za vijana.
Kweli.
Kwa nini hizi pesa ambazo mnataka kupeana kwa vijana, kwa nini msitengeneze viwanda kama zile nchi ambazo zinazoendelea? Wakienda pale wanaajiriwa kazi direct, kwa sababu hizi pesa naona zitapotea, sio kwa sahihi, kwa sababu kijana wengine wametoka kule hawana kazi, itabidi waanze kuzitumia kwa sababu hawana income nyingine ya kupata pesa, na umempatia pesa. Alafu cha pili,
Yes.
katika hii ajenda yenu kuna au walemavu. Je, kuna viwanja speciali vya walemavu ambavyo mmeanza kubuni hivi sasa? Alafu Bwana Fikirini, najua wewe ni mkazi wa Kilifi, ningeomba kwamba kabla hujatoka uende Nairobi upitie katika kile kiwanja cha Bofa kiwandani.
Yes.
Unajua pale kuna wachezaji bora zaidi, lakini kile kiwanja kiko duni sana. Asante sana.
Thank you very much.
So provision za watu ambao wanaishi na
Asante ba. Huyu bwana swali lake nalijua. Nilipokuwa hapa aliuliza swali hilo hilo kabisa. Na nashukuru kwamba yuko na passion na yuko consistent. Haja banduka. Sasa kwanza kabisa, si jukumu la serikali kufanya biashara. Si jukumu la serikali kujifanyia biashara. Ndo maana katika serikali kazi ya ununuzi hupewa watu waifanye. Si serikali inaenda kujinunulia. Labda mtu anaweza fikiria, mbona serikali iadvertise kazi ya kununuliwa kalamu? Mbona serikali isitoke tu wakaenda supermarket ama bookshop wakaenda wakajinunulia wenyewe? Sababu serikali haijifanyii biashara. Biashara kama ya viwanda ambavyo ametangulia kuisema ni biashara ya uwekezaji. Ni kazi ya serikali kuweka mazingira ya uwekezaji ndiposa viwanda viwe.
yeah.
Ukiangalia viwanda vyote hapa Kilifi, kwa mfano tu tuanzie hapa, hakuna kiwanda ambacho moja kwa moja ni cha serikali. Ni viwanda ambavyo serikali imeweka mazingira, ikatoa vyeti, viwanda vikajengwa. Na mfano ni kiwanda ambacho kinajengwa kikubwa sana hapa, hiyo Special Economic Zone ya Vipingo. Na mlisikia Mheshimiwa Rais mwenyewe alisema hii itaajiri vijana kuanzia 30,000 kwenda juu. Sasa hiyo ni baadhi ya mazingira ambayo serikali imeweka. Hii pesa tunasaidia vijana kwa sababu kuna wale vijana ambao wakati tunangojea viwanda vinatengenezwa, kwa mfano kile ambacho kinatengenezwa pale, kuna kile ambacho kijana anaweza akajitengenezea mwenyewe akaanza. Hili swala la kuweka miundo misingi ya mambo ya viwanja vya watu ambao wanaishi na ulemavu, nafikiri State Department ya Sports imeweka mikakati. Inaweza kuwa labda miundo misingi hii haijafika kila mahali, lakini ni swala ambalo nafikiri tunafaa pia kuanza kulifikiria, tuone vile ambavyo litasambaa. Kwa hivyo nitaliwasilisha vilivyo.
Okay.
Na amesema kwamba nipitie uwanja wa Bofa. Sawa, mimi nitapitia hapo leo, hata mipira kidogo nitatafuta niletee vijana kidogo wakiwa wanapiga mpira. Ijapokuwa kama nakuja hapo mara ya kwanza, mimi naishi kiwandani. Kwa hivyo pia mimi napajua sana hapo uwanjani.
0104111000. Halo Coco FM. Halo Coco.
Naam.
Karibu.
Sasa mimi nilikuwa nataka kumwambia mheshimiwa hivi, Yeye ni kijana na amebahatika kupata kazi nzuri. Ningemuomba afanye hivi, ahakikishe eneo analotoka limeimarika kiuchumi, asifanye kama kiongozi mmoja ambaye alikuwa na kazi nzuri lakini kwao hakuna hata barabara ya kwenda kwao, na wakati alipatwa na jambo fulani ikawa ni aibu kubwa sana. Kwa hivyo nakuomba rafiki yangu usifanye hiyo blunder. Asante sana. Huyu ni Hannington wa Bofa.
Hannington yeye unamjua. Sawa, nimesikia ushauri wako.
But is it kwamba ni watu wanakuwa na ile perception ya kwamba Ukiwa serikalini ni lazima utengeze kitu kule kwenu.
Ni yeye nafikiri anaweza akalijibu vizuri, lakini nafikiri iko mara mbili. Unatengeneza kwa labda kutumia ushawishi wako kwa serikali, kama vile anasema ukiwa hapo mbele lazima uko na ushawishi. Haya, ukishamaliza kutengeneza, wengine wanasema angalia sasa ameenda ametengeneza kwao. Haya, usipotengeneza nasikia sasa miaka yote amekuwa hapo hajatengeneza.
Anategemea upande mmoja.
Kwa hivyo iko namna hiyo, lakini nafikiri tutumie tu swala la tukiwa serikalini, angalau tutumie nafasi zetu kuhakikisha kwamba maendeleo yamefika kila mahali, ili kama yamefika kwa wengine yafike kwa kijiji chetu, si kama PS, lakini yao yamefika kama kwa raia wa Kenya.
Okay.
Nafikiri itakuwa sawa.
Okay.
Ikija kwa masuala ya uwajibikaji, bwana PS, 5 bilioni pesa nyingi sana.
Kweli kabisa.
Bilioni 5 ni pesa nyingi sana. Na ikija kwa masuala, maanake sio kila mtu yuko pale kwenye kile kitu yuangalia kutendea watu Kenya, kutendea Wakenya kazi.
Kweli. Kweli.
Umekuwa sana kipaumbele kupigania haki za vijana, hata wakati ukiwa shuleni pale Pwani University umepigania sana viongozi wawajibike. Hii bilioni 5 wewe kama kiongozi ambaye uko pale ukiwa umeshikana na mtu wetu hapa hapa Pwani Mvurya ambaye ndio waziri, utahakikishaje kwamba utendaji kazi umefanyika kwa uhalisia na hatutarajii kwamba tutapata scandals zozote ambazo zitakuja kwa swala la Nyota?
Lazima cha kweli.
Hatuwezi ingia huko kwa Hustler Fund, huko that's another story. Kwa swala la Nyota, utahakikishaje uwajibikaji haswa ukiwa hapo hapo kwenye kile kiti?
Okay. Sasa kwanza kabisa pesa hizi ni bilioni 20. Tano tu peke yake, bilioni 5 ndo zile zitaenda kwa vijana moja kwa moja kwa kama grant.
Yes.
Lakini mradi wote ni wa 20 billion.
Okay.
Yeah, sasa tumeweka mikakati ya uwajibikaji sawa sawa kabisa. Mbali na jukumu langu la katibu kuwa ni mmoja ambaye nasimamia kabisa accountability, kwa sababu mimi ndo accounting officer wa State Department.
Kikikwanyuka jina lako hilo.
Lakini sisi tumejipanga na tumeweka mikakati ya maana. Kwanza tunashukuru kwamba tumelelewa vizuri, na pili, hii ni kazi ambayo tuliomba ili tuwasaidie vijana. Kama ulivyosema, hii kazi tofauti na mwingine, kwangu mimi it's a positive challenge. Hii ni kazi ambayo ni kama Mungu amesema, wewe nimekuona umehangaika, umeingia mapolisi cell, umegongwa huku, umefanya hivi, umefukuzwa shule, umefanya hivi. Haya, si unatetea vijana? Haya, njoo kae sasa hapo tuonyeshe njia zako.
Tetea vijana.
Unaona bwana. Sasa kwanza kabisa hii si kazi tu. Hii kwangu mimi ni kitu ambayo it's a fulfillment. Yani ni jalizo ya maono niliyokuwa nayo zamani. Pili, katika mradi huu wa Nyota hasa, kwa sababu huu si mradi peke yake ambao tunatekeleza. Tuko na State Department nzima na directorate 5 na mashirika ya serikali ama agencies za serikali 6 ambao zote ziko bado chini yangu. Kwa hivyo kwa mradi huu wa Nyota tumehakikisha njia moja rahisi. Tumehakikisha kwamba tuko na vipengee vya monitoring and evaluation. Kwamba wakati hii pesa inakuwa disbursed. Pesa inakuwa disbursed. Kwanza tumetumia service provider mzuri, Safaricom, ambaye yeye ndo atakuwa anatuma pesa. Hatujasema kwamba pesa zitumiwe sijui nani ndo waende vijana waende wapewe, pana. In fact, kama kijana aliapply na hakuwa simu yake haikuwa imekuwa registered kwa M-Pesa, alitumia ujumbe kwamba register M-Pesa ndo uweze kuendelea kuapply, kwa sababu pesa hii itatumwa direct kwa simu ya kijana.
Zinatumwa direct.
Okay.
Upande wetu sisi mikakati iko sawa. Tatizo linaweza tokea wapi? Tatizo linaweza tokea pale kwa kijana baada ya kupokea pesa aingie mitini, ama baada ya kupokea pesa aache kufanya ile biashara. Sasa hilo litatushangaza, kwa sababu kama umetuma maombi unataka upewe pesa ya kujifanyia biashara, hufai tena baada ya kupewa pesa hii, ijapokuwa sisi tutafuatilia, lakini haifai kwamba tuwe tumekukalia karibu karibu kuhakikisha kwamba upotee na pesa. Tunatarajia kwamba utaitumia pesa hii vizuri ikufai wewe mwenyewe. Lakini pia vile vile tumefanya makubaliano kwamba pesa hii hatutaidisburse yote wakati mmoja 50,000. Tutatuma nusu, kijana aanze plan. Akishaanza plan, officers wetu, sisi tuko na officers wetu by the way. Katika serikali ya Kenya, kama kuna State Department iko na maofisazi wengi, ukitoka tu hii ya interior ya machief na county commissioner, unakuja ya youth.
Kwa sababu sisi katika constituency level bado tuko na maofisazi wetu.
Ndio manake nilikuwa nataka nifuatilizie swala hili la mazungumzo na the way you will be tracking.
Yes.
Kuhakikisha kwamba zile project zinafanywa kisawasawa as per the agreement. Hiyo utakuwa naliangalia.
Kweli kabisa.
Alafu licha ya hizi initiative zote nzuri nzuri kwa vijana, mbona bado kuna hii delays za kufanya application? Ni initiatives nzuri sana.
Yes.
Why are we still seeing the delays? 0104111000 tunafungua line yako ya simu. Na pia msikilizaji, ujumbe mfupi, endelea kusema nasi. Tunaye PS Fikirini Jacobs.
Ala Coco FM.
Karibu sana. Jina na unapiga simu kutoka wapi mkuu?
Napiga simu kutoka Kiwandani. Huyu ni Noah Kiwandani.
Karibu sana mkubwa.
Okay, nataka kumuuliza swali mgeni wetu wa leo.
Twende nalo.
Unajua kuna hii ilikuwa inaitwa Hustler Fund. Hizo pesa onyesha zilipotea, mamilioni ya pesa yalipotelea katika njia kama hii. Je, hii mnasema kwamba mna mbinu badala ya kutumia, mnaweza kufollow up? Unajua pia kuna udanganyifu, unaweza endelea na pesa zikapotea vile vile.
Okay.
Kwa hivyo mi naona kwamba huu mpango sijui kutumia mbinu, kwa sababu kuna ile Hustler Fund na hii iko kama vitu ambavyo vinafanana. Alafu cha pili, katika ile serikali iliyopita Kibaki aliwacha legacy ya alipatia vijana bodaboda. Je, nyinyi mna legacy gani ya kuachia vijana katika serikali? Asante.
Asante sana Noah kutoka Kiwandani. Tutachukua simu mbili tatu alafu utajibu maswali yote kwa pamoja. Jina langu ni Aden Mohamed kutoka Mkoroshoni Kilifi. Nawaambia vijana hii project ya Nyota wafahamu kwanza na waka apply pole pole. Pia Mheshimiwa PS Fikirini Jacobs, kazi nzuri unafanya, kizuri kivishwe maua.
Nashukuru kabisa bwana.
Hello Coco FM. Hello.
Halo, habari asubuhi.
Tunashukuru. Jina na unapiga simu kutoka wapi?
Jina naitwa Salim kutoka maeneo ya Sokoke Nyali.
Karibu.
Asante sana. Mimi ningependa kusema hivi. Mimi kule kwetu kule Nyali kuna vijana wengi sana na wanatumia mbinu ya kula mgoka na viongozi wako wamejaribu piga vita mambo ya mgoka, lakini mpaka sasa haijaachwa na bado inaendelea hiyo biashara mpaka wa leo. Ningeomba Bwana Fikirini kama kijana, hawa vijana wote wa Kilifi County, ikiwapo mimi pia ni kijana, wanapanga mikakati gani kuonyesha kwamba hawa vijana wanachana mihadarati na hii mambo ya mgoka hapa Kilifi? Langu ni hilo.
Asante sana Salim kutoka maeneo ya Nyali. Swali nzuri litakuwa linajibiwa. Bwana Fikirini na kuomba muwalenge zaidi vijana wa mashinani kama vile Bamba na kadhalika ili kuinua maisha ya watu wa mashinani. Huyu ni Hannington amesema hilo, kwa hivyo utakuwa na mjibu. Hello Coco FM.
Ni Ramadhan Joseph wa TikTok, niko hapa Kisa cha Ramadhan sokoni hapa.
Kwa kifupi ndugu yangu.
Anguka nayo.
Kuna huu uwanja wa Wota huu. Swali langu liko hapa. Ujenzi wake umefikia wapi?
Okay, asante sana, itakuwa inajibiwa. Huyu alikuwa anauliza kuhusiana na mambo ya uwanja wote, lakini umezungumzia swala hilo, ulikuwa umelijibu kwamba ni jukumu la kaunti.
Ni kweli kweli. Tumsaidia tu kujua.
Hello Coco FM. Yes.
Salama.
Tunakusikia. Jina na unapiga simu kutoka wapi?
Mimi napiga simu kutoka Marakaya Chonyi huku.
Jina?
Jina naitwa Vincent Haro wa Kwandara hapa.
Karibu sana.
Mimi nataka nimpatie changamoto mheshimiwa kwa sababu mimi mahali pamenigusa ni vijana ambao wamerandaranda katika mitaa. Na wengine, mimi ni mwanamchezo kusema kweli, nimecheza mchezo, nimekimbia, nimecheza mpira, nimekoti, lakini nimefika pahali kuwa hatuna mahali pa kuchezea uwanja. Sasa mimi ningempatia maoni kwamba kila wodi ipate uwanja wa kisasa. Na mimi kama mtu ambaye nashiriki na michezo ni kwamba vijana tunawakochi mpira hapa, lakini kwa kwenda hawana. Na kama hawana, je, tufanyeje mheshimiwa? Kwa sababu mimi nafundisha lakini watoto hawapandi juu, na migoka imetajwa pale, migoka imeenea. Hii migoka nayo inaharibu vijana kwa upande wa michezo. Manake mchezo yeye atakula migoka alafu endelea kwenye mpira.
Kwa hivyo tunataka changamoto migoka pengine ipunguzwe ili vijana waweze kwenda mbele. Kitu kingine ambacho nataka, mimi mwenyewe nilikuwa mkimbiaji ni 1979 200 meters nimechukua katika Coast Province nzima na sikuweza kwenda nikiwa niko Kilifi 1979. Na hiyo talent niko nayo, michezo yote irudi, ni mbio, ni boxing, kila wodi ifunguliwe mahali pakuwa watacheza kila aina ya mchezo. Mheshimiwa Tungule, tunakupenda na tunakuenzi. Fanya kazi kama mtu wa kwenu, hiyo nafasi ni yako, ujenge Coast yako yote na nchi nzima kwa jumla. Asanteni.
Tungule huyo.
Haya Mheshimiwa Tungule. Nafikiria itakuwa ni vizuri kwanza tukiwajibu hawa kabla ya kulipia bill.
Alafu pia hapo hapo kwa mwisho hapo kwa kukab vijana kurandaranda, do we have plans za ku create probably creative hubs, IT hubs?
Yes, correct.
Yeah.
So
Tuanze na Noah. Wakiwa ndani.
Noah, serikali yetu ina mikakati mizuri kuhusu mambo ya vijana. Ukilinganisha yale yaliyofanyika, wajua kila kitu kinafanyika kutegemea na mahitaji ya wakati huo. Hata hayo mambo ya bodaboda sasa na bado umesikia Mheshimiwa Rais amezungumza kuhusu mambo ya vijana kurahisisha kazi. Labda wakati ule ilikuwa bodaboda ni zile za mafuta. Sasa hivi umeona angalau Kenya kidogo watu wameanza kuadopt mambo ya kwa green energy, wameingia bodaboda za kutumia stima.
Electric.
Yes. So mradi huu wa Nyota ni signature project kubwa sana kwa vijana. Hawa nimesema ni vijana 820,000. Hakuna serikali imewahi kukuja kiwandani kuchukua kijana ambaye anatengeneza pikipiki ama yuko na ujuzi na akapewa cheti cha kumtayarisha kufanya biashara. Hakuna serikali imekuja ikachukua kijana ikaenda ikamsomesha kazi, imlipe mshahara kwa miezi 6 na imtafutie kazi moja kwa moja. This is a signature project ya serikali. Na haitoshi. Mimi kwa ushauri wa Head of Public Service anaitwa Felix Kosgei, tumepewa instructions za kuhakikisha tumeleta agenda zote za vijana kwa kila state department. Because kila state department iko na component ya vijana. Ndo tunatumia whole of government approach. Sasa tunachanganya zote mahali pamoja, alafu tunasia. So nafikiri mwisho wa siku pia sisi tutatoa hesabu ya kile ambacho tumefanya kwa vijana. Lakini kwa sasa watu wachukue huu mradi serious, iwasaidie. Haya maneno ya huyu jamaa ametaja mambo ya Muguka, lakini kuna kitu hatujaelewana.
Mogox.
Huyo Salimu na ni jamaa namjua.
Wanyari kutoka Nyali ndio.
Jamaa wa Nyari. Anasema ati vijana wanatumia mbinu. Sasa hiyo mbinu ya
Mbinu
sasa
Mbinu ya kujikeep busy.
uraibu. Uraibu.
hapana, haiwezi kuwa ni mbinu bwana.
Uraibu.
Sasa nafikiri masuala ya Muguka yamezungumziwa at legislative levels, na mambo ya wabunge, mambo ya governors na nini. Lakini nafikiri kitu cha muhimu, mimi nitasema tu kile ambacho ametoa kama ni maoni yake kwamba twende ground tu engage hawa vijana tuone vile wanaweza saidika. Nafikiri kitu cha kwanza ambacho tumeleta, kwa sababu sitaki pia tuwe kisiasa sana na mimi, unajua hii nafasi yangu si ya kisiasa sana, ni nafasi ya kikazi.
Ya kikazi ndio.
Sitaki nije tu tuje tupige story tuende nyumbani. Tunaweza tukaja tukatiana morali nini, lakini ni muhimu tuache kitu ambacho kitawasaidia. Na kitu cha kwanza ni huu mradi wa Nyota. Hao vijana katika hiyo vijiwe ambao wanaenda wakipatana, kuanzia leo mkipatana sasa ongeeni mambo ya Nyota, apply, itawasaidia. Unasikia bwana? Hiyo ndo ni long term plan ambayo inaweza ikawafaa zaidi. Na miradi mingine mingi ambayo inaendelea, si mradi wa Nyota pekee yake katika serikali, na mingine mingi. Masuala ya huyu ndugu amezungumza kwamba miundo msingi, masuala ya miundo msingi ya michezo, sidhani kama kuna serikali imewekeza katika mambo ya michezo kushinda hii serikali ya Dr.
Miundo msingi ya michezo
William Ruto. Nafikiri wewe umeona kwamba mara ya mwisho tulipiga mechi za kimataifa Kenya hii ni 1987, wakati ndo tulipiga mechi ya kimataifa ya bara ya Afrika. Tumekuja tumepiga tena juzi Kasarani. Sasa tuko na Talanta City Stadium ambayo itakuwa tayari mwisho wa mwaka. Tuko na stadium ile ya tuko na zaidi ya stadium zaidi ya 50 ambazo zinaendelea, nyingine zinarekebishwa.
ambazo zinatengezwa wapi hapo?
Ziko nyingi ndugu yangu. Acha hata 50 ni kidogo, naweza kuhakikishia. Hata hizo 50 ambazo nimetaja ni kidogo. Ni ile tu sina uhakika wale the specific number, but 50 is on the lower side. Kwa sababu twende Bomet, stadium inaendelea. Ya Raila Odinga Stadium ya Homa Bay iko. Bukhungu Stadium inaendelea. Ziko hizi za Kericho iko. Tuko hapa na Central kadhaa, very several. Makueni hii Kitui imeanza juzi.
Hiyo ambayo itahost hii ya Mashujaa tarehe 20. Si imeanza less than one year, inaenda kwa sasa iko 92% complete. Waziri amekuwa pale juzi kuinspect. Na nyingine nyingi. Sasa ya Kwale iko. Ya Kilifi nimekwambia sisi tulikuja hapa juzi kwa sababu huyu jamaa huyu Salimu amerudi tena jamaa hapa kwa Charamai. Ya tumekuja ya Kilifi kwa sababu county tayari ilikuwa imeanza na tukawa na interest ya kupartner na wao tuitengeneze. Lakini tukasema kwamba ile space ni kidogo. So county ina uwezo wa kuendelea na pale, alafu sisi tupate uwanja mahali kwingine tujenge. So stadium zinaendelea. Kama kuna na mimi nataka niwaambie Wakenya, ile stadium inaitwa Talanta City Stadium pale Nairobi, Jamhuri. Nataka niwahakikishie kwamba that is an international stadium. Ile ni zaidi ya Kasarani, ile ni complex. Iko na vitu vingi vitakuwa vinaendelea pale. Hii kama umekuwa ukifuatilia, sisi tuko na hii maneno ya Grammys, mahali ya talent, tuko na hii kitu ya kuhost Grammys Africa. The first venue ya Grammys Africa hapa Kenya ni ile Talanta City Stadium. Hakuna standard ambayo inaweza ikatoshea kuihost ile.
Utagusia hiyo Grammys, lakini kwanza tulipie bili msikilizaji. PS Fikirini Jacobs katika Wizara ya Vijana na kiuchumi na uchumi kwa jumla. Tutakuwa tunaendelea kupokea simu yako in the next like 2 minutes, lakini kwanza tuingie upande wa pili wa studio tuweze kujua namna gani. Hii ni Coco FM, tunasema ladha ya Pwani. Government approach na kwa mkutano wa leo wa Nyota ni nini hasa?
Sisi tulikuwa na mkutano na Mheshimiwa Rais siku ya Alhamisi. Tukiwa tunampa briefing ya mambo ya Nyota vile inaenda, mahali tumefikia, changamoto tunapitia ni gani na gani, Your Excellency. Ndo akatushauri yeye mwenyewe. Nilikuwa mimi na PS mwenzangu wa MSME. Akasema kesho nataka tuwe na mkutano na makatibu wote, ma PSs wote. Tuwe na mkutano na ma PSs wote, tuzungumze, mfanye presentation ya Nyota kwa utaratibu waelewe, alafu kila mmoja tumtume kwa kaunti moja. So wao wenyewe walipokuja siku ya Ijumaa tukapendekeza sote kwamba kila mmoja arudi mahali ambapo ametokea. Tuwe na mkutano na viongozi kwa sababu swala la Nyota ni project kubwa. Lakini kwa kuwa sasa imeanza hapa kwa simu mpaka inamalizikia kwa simu, watu wengi huku chini hawana habari sana, yani akina nani wamesaidika nini. Ndio tukaambia badala ya hiyo turudi tukae na viongozi, tuwafanyie presentation, waulize maswali yao, tuwajibu ili kila mmoja arudi nyanjani. Tutafungua tena ukurasa wa watu kuweza kuapply tena kupitia *254# kuanzia leo ili watu warudi nyanjani wazungumze na wao. Alafu kitu kimoja ambacho Mheshimiwa Rais ametuelekeza kizuri zaidi ambacho kitarahisishia mambo mengi, ile Mama Boshore amesema, akina wale wamelalamikia kuhusu processes, sisi sasa hii system ndio itachukua. Kwa sababu kuna vigezo vitaangaliwa. Nimesema kwanza hii ni mradi wa vijana ambao aidha walisoma au hawakusoma lakini hawakuvuka form 4. Unasikia bwana? So kama ulivuka pale pole, lakini system itakutoa. Kwa sababu angalau wewe umepata mahali ya kwenda kujitafutia cheti. Hawa hawana kabisa uwezo huo. Ndio maana tumechukua 820,000. Sasa vile tutafanya, tunarudi hapa chini. Baada ya wiki moja tutakuja hapa. Kuta kitu kitaitwa validation exercise. Kutakuwa na mikutano kila constituency. Kila constituency Kenya nzima, the 290 constituencies, kuna mikutano itafanyika ya wale vijana wote wa apply wataletwa mahali pamoja ili kuwe na physical validation. Badala ya watu kukaa Nairobi kwa ofisi wafanye kutuma hii aptitude test ya aptitude test ya entrepreneurship, hiyo kutuma maswali kidogo kidogo, maswali yatakuja yafanywe waziwazi peupe. So wakati watu wamekuja fanyiwa physical validation, yani hawa ndio ambao wali apply. Acha ile ya kwa kukaa na karatasi Nairobi, watu wanasema Kilifi North labda watu fulani wameapply, alafu ukija kwa ground hapa labda hakuna watu.
Okay.
Unaona? Ama ukija kwa ground hapa ni watu labda wamedanganya, wamepita umri ama wamefanya nini, unasikia? Sasa tutafanya physical validation na aptitude test itafanywa pale pale na wale service providers wetu consultants watakuwa pale pale.
Okay.
Tukishamaliza pale, ile wiki ambayo itafata ya kuanzia tarehe 21 baada ya Mashujaa, sasa hiyo ndo list itatoka ya wale beneficiaries wa hii component. Tutaanza na hii component ya business ya wale wa 50,000 50,000. Ikishatoka ile list, sasa tunapanga mikutano ya disbursement, vijana wapewe pesa waanze. Turudi tena hapa kwa hii component nyingine ya training. Na tutaenda hivyo mpaka tuzimalize ili tupeane nafasi kwa kila. So sasa hii Ofa ambayo itakuwa kwa platform yetu ni moja peke yake ya business support. Tukishamaliza tunaitoa, tunaweka ya training. Hivyo hivyo mpaka tumalize.
Ndio. Kuna ushauri hapa kutoka kwa Pushman. Namwambia Marwa Anita, tafadhali mwambie PS kwamba ni wazo nzuri zaidi, lakini Coco FM ipo kwa ajili ya kutoa hamasisho, acheze kama yeye, alafu pia ahimize machifu waeneze hiyo injili kwa wananchi kijijini.
Katika mkutano wa leo sisi tumealika vyombo vya habari vyote ambavyo viko hapa Kilifi na wale hata wako nje na wajisikia kushiriki. Nafikiri tumeandika barua rasmi ya kualika vyombo vya habari. Nimepata ripoti kwamba nyinyi pia mlipokea na nimesikia mtakuja karibuni.
Kabisa.
Na nafikiri pia mkipata ufahamu wa ile mradi mtaweza pia kuwasaidia wananchi zaidi. Machifu pia wote wako pale.
Okay.
Ijapokuwa wengine wako training Nairobi, lakini representation yao iko pale kuanzia kwa county commissioner mpaka chini. So, lakini hao tayari wamekuwa na ufahamu. Hao ndio baadhi ya wale watu walitusaidia kupeleka hamasa, ndio maana tukapata watu wale apply.
Okay.
Officers wetu pia wa constituency, wa county watakuwa pale. Kwa hivyo nafikiri ni wazo zuri. Poleni kwamba labda mwanzo wake haukuwa namna hii, lakini sasa hii tumeona kwamba pia kwa mwelekezo wa Mheshimiwa Rais turudie ile njia ambayo kila mmoja atahisi kwamba amehusika. Alafu nikimalizia tafadhali, kuna project moja muhimu ambayo mimi tuna finance, inaitwa Labor Mobility.
Yes. Kwa sekunde 30 tafadhali. Naam.
Hii project ya vijana kwenda fanya kazi nje. Najua hapa Coast watu wamekuwa na hii program ya kwenda kujitafutia nafasi kupitia maagent wao kwenda. Sasa tuko na hii program na Waziri Mutua alikuwa hapa wa Labor, akafanya recruitment ya vijana. Tayari vijana 850 kutoka Kilifi, Mombasa na Kwale wako na pesa katika kaunti zao kutoka kwa State Department ya Youth kupitia agency yetu inaitwa Youth Fund. Tayari wasai wanamalizia maneno yao ya visa ili waweze kusafiri na kwenda kule. So wakati mradi huu umekuja, mimi nataka vijana wetu wakumbatie project hii. Hii si ile project ya zamani ya vijana kwenda labda kufanya kazi za nyumba na kurudi. Hii ni watu wanaenda kufanya kazi. Kama ni ya mjengo, kazi majuu.
Kazi majuu. Ndio.
Kama ni mjengo, kama ni udereva, kama ni upishi, kama ni kazi yoyote, lakini kupitia mfumo wa serikali.
Okay.
Asante sana.
Asante sana. Huyo ni Bwana PS Fikirini Jacobs akizungumzia masuala ya vijana. Tunashukuru sana kuweza kufika katika studio zetu.
Asante sana. Nashukuru zaidi.
Asante sana. God bless you.
Asante. Mungu abariki zaidi.
Thank you very much.
Okay.
Tutaingia baada ya taarifa msikilizaji lisali lijalo, tutaendeleza mazungumzo yetu waziwazi kuhusiana na masuala mengine ikiwemo uchambuzi wa magazeti.
Hivi sasa ni saa 3 asubuhi. Coco FM. Coco FM, ladha ya Pwani.